Ilikula tear gas. Gavana wa Meru Kawira Mwangaza amedai kuwa mahasidi wake wa kisiasa wanajaribu kutumia kesi ya mauaji ya Daniel Muthiani almaarufu Sniper kumkandamiza kisiasa. Kawira ambaye boma lake limezuiliwa na kutengwa kama eneo la matukio ya kihalifu amesema kuwa atashirikiana na asasi zote za kisheria ili ukweli ujulikane, lakini anaitaka serikali kuhakikisha kuwa uchunguzi huo unaendeshwa kwa njia safi na ya haki. Sydney Chazima sasa anaeleza kwa kina.
Joto la uchunguzi wa kifo cha mwanablogu kutoka Meru Daniel Muthiani almaarufu Sniper limemlazimu gavana wa Meru Kawira Mwangaza kupasua mbarika na kuwanyoshea kidole cha lawama maasidi wake wa kisiasa, akidai kuwa hii ni njama mpya ya kumkandamiza.
Wamejaribu impeachment, wameshindwa. Wamejaribu cases, wameshindwa. Wamejaribu kututoa uhai, wameshindwa. Wamejaribu kutuharibia majina, wameshindwa. Wamekuja na ingine ya juzi. Nataka kutangaza nikiwa bishop wenu.
Yes.
Maana mikono ya bishop wenu ni misafi.
Iyuna sendie nduksi haraka haraka.
Siku ya Jumamosi, maafisa kutoka idara ya jinai walilizingira boma lake Kawira kule Meru, wakikusanya kile walidai kuwa ni ushahidi katika kesi hiyo ya kifo cha Sniper. Kawira amewahimiza maafisa wa DCI kufanya uchunguzi wa haki pasi na kupokea msukumo kutoka kwa maasidi wake wa kisiasa.
Do not be biased. Msisukumwe kisiasa na watu ambao tulishinda kura. Maana tunawajua
Yes.
Yes.
na tutawataja kwa majina.
Yes.
Tutawataja kwa majina. Kama ulishindwa kura, pumzika. Na kama unataka kuwa gavana, tukutane 2027.
Yes.
Yes.
Gavana huyo ameapa kushirikiana kikamilifu na maafisa wa DCI katika uchunguzi huo. Tayari ndugu yake Kawira, Kenneth Guantai, pamoja na wengineo wanne wamezuiliwa, uchunguzi zaidi ukiendelea.
Niko na mama, niko na mume, niko na watoto, niko na mandugu na madada. Wasitafutwe na bloggers, wasitafutwe na WhatsApp,
Yes.
wasitafutwe kwa Facebook,
Yes.
watafutwa kwangu na wajua wote nitawapeana. Mkitaka mama mzazi nitawapatia, ndio mtosheke wale ambao tulishinda kura.
Sniper alikuwa mpinzani sugu wa gavana huyo na alitumia mtandao wa kijamii kueneza jumbe zake dhidi ya Mwangaza. Kawira amekana kuhusika kwake katika kifo hicho.
Jina Manda, back to the sender.
Yes. Back to the sender.
Back to the center.
Back to the sender.
Back to the center.
Back to the sender.
Back to the sender.
Hayo yakijiri, maafisa wa ujasusi wamemkamata mshukiwa ambaye anaaminika kuhusika katika kupotea na kuuliwa kwa Sniper. Mwendeshaji bodaboda Brian Mwenda alikamatwa nyumbani kwake kijiji cha Gashanka, Imenti Kaskazini. Sydney Chazima, NTV.